Na wewe unayetutazama hivi sasa na kutusikiliza hivi sasa, nikukumbushe mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kama huja subscribe channel ya Free Nature TV, unaweza kuingia YouTube ukaweza kusubscribe channel ya Free Nature TV ili uweze kupata mambo mazuri na kuweza kujifunza zaidi na zaidi kupitia channel yetu hii. Na Pastor, kumekuwa na mambo fulani ambayo inasemekana kwamba watu ambao wanafuata njia za Mungu mara nyingi kufanikiwa inachukua muda sana, lakini watu ambao wanafuata njia za shortcut kufanikiwa kwao ni rahisi sana. Hili jambo limewafanya vijana wengi sana wasiwepo sana makanisani. Tukija kuangalia, kuna lika fulani la vijana ambapo ukiangalia kwenye makanisa sio wengi sana, unaweza ukakuta wazee au watoto. Ili swala wewe unaliongeleaje au unalionaje? Ni kweli kwamba watu wakifuata njia za Mungu hawafanikiwi kwa haraka na watu wakifuata njia za shetani, njia za mkato, wanafanikiwa? Ni kweli?
Asante, ni swali zuri sana, lakini naweza kusema kwamba hayo maneno ni watu wanasema, lakini yana ukweli ndani yake, hayana ukweli. Na kama yana ukweli, tunaweza tukatazama kwa mazingira kama haya. Unajua, ili uweze kuinuliwa na Mungu au kufanikishwa na Mungu, ni lazima kwanza utende mapenzi ya Mungu. Kusema kwamba watu wanachelewa ama hawa wengine wanawahi, naweza kusema kwamba hapana. Kila jambo lina muda wake, lina majira yake. Mungu alipomuumba mwanadamu alitenga majira tofauti tofauti kwa ajili ya huyo mtu ambaye atakuwa hapa duniani. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu anakijali sana na anakitazama sana kwa mtu kabla hajampa hivyo vinavyoitwa mafanikio, ambazo ndio fedha. Maana wengine wafikiri mafanikio ni kuwa na fedha, kuwa na majumba, kuwa na magari. Kabla Mungu hajaruhusu hivyo vitu, lazima kwanza aangalie usalama wa yule mtu upoje. Lazima Mungu anajali sana usalama wa maisha yake, usalama wa roho yake. Anajali sana uhusiano wake yeye Mungu pamoja na yule mtu kuliko kuwa na vile vitu ambavyo mtu anaweza akawa navyo lakini akapata hasara iliyo kubwa sana kuliko hasara ambayo anaipata au anaiona pale ambapo anavikosa vile vitu lakini yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho naweza sema kwamba wengine wanakikimbia ni ile uvumilivu wa kungoja majira sahihi ya Mungu kuwapatia kile wanachohitaji. Wakati mtu unapokuwa unavumilia, ni muhimu kutenda kwanza yaliyo ya Mungu au yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza ujue Mungu anataka nini, alafu hayo mengine utaongezewa. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Nini manake? Yaani utapewa zaidi ya ulivyotarajia, utapewa zaidi ya ulivyotegemea. Unaona, unajua Mungu anafanya mambo makubwa kuliko hata yale ambayo sisi tunapambana kuyatafuta. Biblia inasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyawazayo, hata yale tuyaombayo. Lakini cha kwanza kabisa lazima ukae sawasawa na huyu Mungu ambaye unahitaji kupatia vile vitu. Sasa shetani ni mwongo, na ukimpa nafasi lazima unaswe kwenye mtego wake. Ndio hivyo atawahubiria watu kwamba ukija huko utafanikiwa haraka, utapata hiki na kile, lakini ukweli ni kwamba uwezi ukala vya shetani alafu vikakuacha salama. Uwezi ukala vya shetani vikakuacha salama. Utakwenda kule atakupa hivyo ambavyo wewe unaviona kwako ni mafanikio, lakini hatakupa amani. Unajua kuna watu wengi wana majumba, wana magari, wana ndoa, lakini hawana amani. Unaona, hawana amani. Kwa hiyo amani ni bora sana kuliko chochote ambacho mwanadamu anakihitaji. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe wavumilivu, Najua shetani aliwahi kumfuata hata Yesu Kristo akamwambia, kama ukianguka na kunisujudia nitakupatia mali, nitakupatia kila kitu unachokihitaji. Lakini si Yesu alimwambiaje? Yesu alimwambia kwamba imeandikwa umsujudie Bwana Mungu peke yake. Unaona bana? Kwa hiyo kuna mafanikio zaidi ya hivyo vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya nyama. Kinachotakiwa ni kwamba wewe mwenyewe lazima uimarishe kwanza uhusiano wako na Mungu, alafu hata hivyo vingine utakapopewa vitafanyika baraka kwako na vitafanyika baraka hata kwa jamii inayokuzunguka. Kwa sababu vya shetani vina masharti, mtu asikudanganye. Utajiri huo ambao wengine wanauona kwamba usipokuwa na Mungu ukapita njia za mkato ukaupata, ni utajiri au ni mafanikio ambayo yanawagharimu sana watu. Yanawatesa watu, yanawanyima usingizi, mengine yanakuja na magonjwa mazito, mengine yanakuja kwa kumwaga damu za watu. Kwa hiyo hayo hatuwezi kuyaita mafanikio. Hivi ni viini macho tu, ni vitu ambavyo kwa nje vinaonekana kuwa ni vizuri, lakini mwisho wake vinamgharimu mtu, anakufa kifo kibaya sana, anaaibika, anateseka. Kwa hiyo ni bora kuvumilia kwa muda mchache ukiwa pamoja na Mungu kuliko kumwacha Mungu ukapata hivyo vitu vya muda mchache alafu baadaye ukaja kuteseka, kwa sababu mafanikio ya kimungu yanadumu milele, lakini ya adui au ya ibilisi, ya shetani yana kikomo chake, alafu yanakuachia majeraha makubwa na maumivu makubwa ambayo hautaweza kuyasahau maisha yako yote.
Sasa tuchukue lipi? Tuamini kwamba mafanikio kwa Mungu yapo, ambayo ni mafanikio yaliyo mema na salama zaidi, lakini yanachelewa, au tuamini nini?
Hapana, huwa hayachelewi. Mafanikio ya Mungu huwa hayachelewi. Kwa sababu kwani kuchelewa kunafananaje na kuwahi kunafananaje? Ni swala la muda tu, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Mimi siwezi sema kwamba nimechelewa hapa nilipo, siwezi sema kwamba nimechelewa kufanikiwa. Hapana, naweza kusema kwamba ni namna tu shetani anacheza na akili za watu. Ni vile tu shetani anacheza na akili za watu, lakini hakuna kuchelewa kwa Mungu. Hakuna kuchelewa. So sijui kuchelewa kunafananaje na kuwahi kunafananaje.
Sawa sawa. Na tukiachilia au tukiangalia hapo hapo ni kwamba inasemekana au inaonekana kwamba wachungaji ambao au watumishi wa Mungu ambao wanamtegemea Mungu kiundani zaidi, nao mafanikio yao yanachelewa sana, tofauti na watumishi wa Mungu ambao wanatumia nguvu za giza. Wengine inasemekana kwamba wanaenda Nigeria, wengine inasemekana wanaenda kuzimu. Je, hili swala lipo na ni kweli au?
Unajua kuna majira ambayo lazima kwanza utengenezwe. Lazima Mungu akutengeneze kwanza, lazima akuchonge, akufinyange. Unajua kuna watu walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kumtafuta Mungu, walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kufunga na kuomba, lakini walipofanikiwa ile nidhamu ikaondoka. Wengine wamemwacha Mungu, walipoanza kushika vifedha hata namna yao injili zao zikabadilika. Kwa hiyo Mungu ana ujaribu moyo kabla hajaruhusu chochote kitokee, hasa kwa mtu ambaye ana agano naye. Kwa hiyo naweza sema kwamba kama kuna wachungaji ambao inawalazimu, inawachukua muda mrefu, au watumishi inawachukua muda mrefu kufanikiwa, ni kama mwanzo nilivyosema, kwani kuchelewa ama kuwahi kunafananaje? Yaani nachoweza kusema ni kwamba Mungu ndiye anayeruhusu kila kitu kwenye maisha yetu. Ndio anayetuinua, ndio anayetubariki. Kwa hiyo vile ambavyo tutakuwa na jitihada ya kumsogelea Mungu, na kwa kadri tutakavyozidi kuwa waaminifu mbele za Mungu, ndivyo na Mungu anavyotuamini na kuruhusu mafanikio yatokee kwenye maisha yetu. Kwa hiyo uaminifu wako ndio mtaji. Wahenga wanasema uaminifu ni mtaji. Kwa hiyo kiwango chako cha uaminifu kitaamua pia namna gani Mungu akuinue au akufanikishe kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vema tuwe na bidii au tuwe na juhudi katika kulinda uhusiano wetu na Mungu. Hayo mengine ni mambo ambayo lazima yatokee. Lakini pia kingine nachoweza kusema ni kwamba kama mwanzo nilivyotangulia kusema, mahusiano yetu na Mungu ni ya thamani sana kuliko kuwa na magari na majumba. Kwa sababu itanifaidia nini au itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Mimi hapa nilipo yawezekana nisiwe na majumba, nisiwe na magari, lakini naona nimefanikiwa.
Kwani mtu aliyefanikiwa anaonekanaje? Ana muonekano wake uko vipi? Kwa sababu kitendo cha mimi kupata usingizi mzuri, kuwa na amani ya moyo, kuwa na vile nilivyo hivi ninavyojiona, kwangu ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa, Biblia inasema utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa hiyo mafanikio ni vile mwenyewe ambavyo umejikubali na umekubaliana na vile Mungu ameruhusu uwe. Hayo mengine ni nyongeza tu ambazo Mungu anaweza akaamua kuachilia kwenye maisha yako kulingana na namna ambavyo unampendeza Mungu na unakuwa mwaminifu hata kwa vidogo ambavyo Mungu ameviruhusu kwenye maisha yako. Biblia inasema, kwa kumalizia katika eneo hilo, ni kwamba maandiko yanasema ukiwa mwaminifu kwa vichache, basi Mungu atakuweka juu ya vingi au juu ya vitu vingine vilivyo vikubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia kipande kidogo tu cha mafanikio kwako, kukupima pia, kuangalia jinsi gani utazidi kulinda uaminifu wako au uhusiano wako na Mungu.
Sawa sawa kabisa. Na mimi kwenye hicho kipengele ngoja nitoke, lakini niwaachie watazamaji na wanaotusikiliza. Kama mtu atakuwa na maswali anaweza akatuma maswali na maoni yake pia, nadhani pasta nitamfikishia, ataona pia, ili aweze kujibu hayo maswali kuhusiana na swala la mafanikio, kwa sababu mafanikio limekuwa ni swala sensitive sana kwenye jamii na nchi nzima kwa ujumla tunapoishi.